Elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Basi Allah tujalie kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Ni hakika kila jambo ambalo linafanyika katika hii dunia ni lazima kuwa na malengo, na malengo mazuri ni yale malengo ambayo yana manufaa ndani yake. Niwashukuru mashehe zangu ambao waliweza kutuelimisha. Sisi tumeandaa mada tu, lakini hatuna ujuzi wa kuzifungua ndani yake, ila mashehe zetu alhamdulillah, Allah walipe kila la khairi, awape umri mrefu, wameweza kutufunulia na naamini tumeweza kuelewa. Nimshukuru kiongozi wangu Bwana Kudra Shaban na kiongozi wangu mwingine Bwana Ahmed na wanaamigo wote na wana al-amnu wote kuweza kukamilisha jambo hili. Na washukuru sana sana sana. Ni mtangazaji wenu pia ni mshauri wenu. Tumefanya mambo makubwa, tuseme alhamdulillah, na tuyategemee malipo yake kwa Mwenyezi Mungu na tuyafuatilie ili tuweze kuyakamilisha insha Allah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Waima nimesimama mbele zenu kuwaonesha malengo na manufaa ya semina yetu hii. Nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa subra ambayo ametupatia, kwa maneno ambayo amesemwa mitaani kama tunaiuza dini, tunatafuta hela, tunawatumia mashehe zetu kwa kupiga hela. Allah tulipe kwa nia ambazo tulikuwa nazo. Ndugu zanguni, pesa yote ambayo imeingia katika semina hii na gharama zote ambazo zimetumika, gharama ni kubwa sana kuliko ambazo zimeingia. Na zilizoingia hakuna hata senti moja ambayo mwana al-amnu wala mwana amigo hatakula. Na kama tumekula bila kujua kwa mahesabu, basi tunamuomba Allah tusamehe. Nitamuomba kaka yangu Bwana Ahmed, Allah azidi kukupa shifa ndugu yangu. Umeumwa lakini umetoka juzi tu hospitali na leo tuko pamoja. Aweze kuweka imaji ambazo muangalie kwenye screen inshallah, muyaone ni yapi malengo yetu. Elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu. Elimu tunaitoa wapi? Picha hii mnayoiona ni fikra, hatuna uwezo wa kulikamilisha hili. Wale Waislamu wenye moyo, wenye uwezo walikamilishe. Sisi tumetoa fikra, tumeweza kuwasogezea. Shule hii tunataraji iwe shule ya chekechea, shule ya watoto wadogo, maternelle, ambayo insha Allah Mwenyezi Mungu akiwajalia wasome première maternelle, deuxième maternelle, troisième maternelle. Hichi ni kipicha tu tumetengeneza ili muyaelewe malengo yetu. Shule hii ianze kuwahifadhisha Qur'ani watoto wakiwa wadogo. Shule hii ianze kuwafundisha lugha ya Kiingereza, Kifaransa watoto bado wadogo. Jambo hili likikamilika, tutawapata watoto ambao watakuja kuwa na ufahamu mkubwa na uelewa mkubwa inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kulikamilisha kama Al-Amnu TV na Amigo TV, na tumeshangaa sana kuona jambo mpaka sasa limekuwa kubwa kiasi hichi. Hatukutegemea wallahi, hatukutarajia kiasi chote hichi. Hayo yalikuwa ni malengo ya semina. Wa ima manufaa ya semina, elimu hii wataipata aje? Watu wanalia umaskini katika jamii yetu, watu wanalia hawana pesa, watu wanalia hawana chakula, hali imekuwa ngumu. Tukaona kama malengo yetu ambayo tumeiwekea kuwa karibu na jamii, basi tuwasogelee wachache ambao tukaowaweza tuweze kuwasaidia kwa huruma wake Mwenyezi Mungu, na tukitaraji malipo haya ni kwenu nyote, maana kila yoyote ambaye amenunua tiketi basi amechangia kuyasaidia maisha ya Muislamu kutoka katika njia moja au nyingine. Ndugu zangu, kama mnavyojua thamani ya pesa yetu ambayo tunaitumia kwa sasa na hali ilivyo, sidhani kama hizi zitawasaidia.
Lakini kama tutakuwa na moyo kwa uchache, Bwana Suleiman kazi yake ni ya kushevu, na ndugu yangu hapa ambaye ni mlemavu wa macho, mke wake anamtumikia mtu mwingine kwenye mgahawa, na kuna ndugu yetu ambaye video yake hatukuiweka kwa sababu ya muda. Yeye ana miaka mingi sana Bujumbura, lakini familia yake, mke wake yupo mikoani. Maisha yamemsumbua, anaona ugumu wa maisha na ameshafanyiwa operation kama tatu kutokana na mishipa, kazi ambayo alikuwa anaitumia au anafanya ya kuendesha baiskeli kidogo imemletea madhara. Alipata mshipa na mishipa kwenye miguu, lakini kwa sasa alhamdulillah ana nguvu sana za kutumika kwa sababu hata umri umekwenda, lakini anasema kuwa ijapokuwa atapata mtaji basi atatoka Bujumbura arudie nyumbani Ngozi ili aweze kuandaa biashara na mke wake wakiwa karibu. Kama Bujumbura atakuwa anakuja ni kuangalia tu wale ambao ni familia yake Waislamu ambao wamefahamiana katika siku nyingi inshallah. Nitamwomba Bwana Suleiman kwa huruma wake Mwenyezi Mungu aweze kupanda, na kama kutakuwa chochote ambacho tumekifanya kiko chini ya heshima yake, tutakuwa tunaomba samahani kwa wale wote ambao tunafanya hichi. Hatutaki kujionyesha, wallahi. Allah tusamee. Nia yetu sio kuonekana kama tumesaidia, lakini nia yetu ni Waislamu wajue kuna watu wanahitaji, kuna watu wako vibaya, kuna watu wanahitaji kusaidiwa. Huenda kunungunika kwao, kusikitika kwao ikawa sababu ya maisha kuwa magumu. Bwana Suleiman, nitakuomba upande huku juu inshallah. Nitamuomba Bwana Isa Mvuyekure naye pia apande inshallah. Tunakushukuruni sana. Allah akulipeni kheri kwa kile kidogo ambacho mmechangia, basi iwe ni sababu ya kuingia peponi kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashekhe wote ambao waliohudhuria katika ukumbi wetu huu, wazazi, walezi, walimu pia na wanafunzi, Allah akulipeni kheri kuwa pamoja nasi ndani ya siku hii. Hatuna la kuwalipa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye atakayewalipa. Napenda sana mimi kuambia wenzangu, pindi ambapo tunapokuwa tunaandaa mambo makubwa kama haya, hasa mambo ya kulenga jamii ya Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi, safisheni nia zenu, muhakikishe mnafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inauma sana, wengine tulikuwa safarini, wengine walikuwa katika kitanda cha ugonjwa, lakini hatukujali hayo, tumepambana mpaka ili jambo limekamilika.
Tumetumia nguvu kubwa sana kusema ili jambo leo lisimame kama hivi, ila unafika mbele ya Allah siku ya Kiyama unakuwa miongoni mwa wale ambao walitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama, wale watu ambao ndio watakuwa watu wa kwanza wa kuwekwa ndani ya moto wa jahannam, wal-iyadhu billah, siku ya Kiyama, kwa sababu tulifanya mambo kwa kujionesha. Kwa jitahidini kwa ajili ya Allah, safisheni nia zenu. Haya mnayoyafanya ni makubwa, licha mnaona ni mambo ya kawaida. Wallahi sipendi kurefusha khutba yangu, nilitamani niongee mengi, lakini nashindwa namna gani ambavyo nafikisha kwenu nyinyi. Narejea nikimjibu ndugu yangu Zakaria, Allah muhifadhi. Al-Amnu TV na Amigo TV sana kwa sasa hivi inalenga jamii ya Kiislamu, lakini nakuhakikisheni ya kuwa thamani yote ambayo iliyotumika hapa ndani ya semina, hakuna hata kiongozi mmoja wa Al-Amnu TV wala Amigo TV ana robo ya akiba ndani kwake, hakuna. Lakini kwa taufiki yake Allah, Allah anatupa kiasi kikubwa cha kukamilisha mambo haya. Ndugu yangu Zakaria, tuliitia nafasi hii Al-Amnu TV na Amigo TV ndani ya semina hii yenye kauli mbiu elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu. Tuliona Zakaria naye pia ana nafasi katika malengo yetu, na insha Allah Al-Amnu TV na Amigo TV bado maskini sana, ila insha Allah tupo pamoja kwa kila hatua. Ndugu yangu Bwana Salum Hassan, kadhalika vile vile ndugu yangu Bwana Ahmed Benab, nilitamani siku hii ya leo kwa taufiki yake Allah ningelifanya chochote mbele ya hii hadhara iliyopo hapa, ili muone kuwa nathamini uwepo wenu katika maisha yangu, na kadhalika vile vile nazingatia kuwa ni sehemu ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuitafuta pepo. Ila moja tu miongoni mwa zawadi ambazo nitakupeni, licha nilitamani ikiwe kitu, lakini nathubutu kusema mbele za watu na kupendeni kwa ajili ya Allah, na Allah atufishe pamoja insha Allah. Baada dhalika, kuna wale ambao waliosimama na kudhamini hili jambo, licha kuwa walikuwa wametajwa huko, inapendeza kama kiongozi kuyazungumzia hayo na pia kutoa shukrani hasa kwa ajili yao. Ipo kampuni ambayo inaitwa Global Ayman, katika kampuni ambazo zimedhamini, alhamdulillah, Allah walipe kheri na Allah awazidishie katika kipato chao. Tuna Royal Land ambao ni wauzaji wa kanzu na kadhalika vile vile. Hawa wawili sintowataja, kuna Masdelis, kuna Almuslimin, kuna Agence Kariako, kuna Albiru wa Taqwa, kuna Abdi John TV, kuna Bambara TV, kuna Women's Foundation, kuna Almutahabun, Almuhsinin, Alhuda, Alnusra TV, The Family Rice TV, Shamsuddin TV, UGF, Islamic Swahili Dawa na Umma Wetu TV. Wallahi nazungumza hapa kama kiongozi wa Al-Amnu TV na mwakilishi wa Amigo TV. Wallahi hatuna la kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kulipeni khairi. Kuna watu watakuwa na haki ya kutajwa zaidi. Allah awazidishie vipato vyao, hasa mkizingatia kuna takrima ambazo tumezipata hapa asubuhi, walidhamini Women's Foundation, na kwa wale ambao Allah atakuwa amewarahisishia kwenye shughuli zao, wanapenda kutumia vitu kama hivyo, watafute hao wadada. Al-Amnu TV na Amigo TV haina haja ya shukurani, tunazingatia kwa sisi kwetu hiyo ni wajibu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe kuwa liendelee kuwa ni wajibu. Nimalizie mwisho nikisema kama Al-Amnu TV na Amigo TV tumefikia nafasi na kuwa na moyo na kuwa na mawazo ya kutekeleza mambo kama haya na kuandaa siku kama hii ya leo, hatusahau kushukuru taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya ukurugenzi wa Sheikh Nuruddin Kishki. Ilikuwa tuwe naye hapa siku hii ya leo, ilikuwa tushirikiane na wenzetu wale ambao tumechukua mafunzo kwao siku hii ya leo, lakini Allah ametutangulia. Lakini shekhe Ameahidi ya kuwa insha Allah msimu ujao tutakuwa naye, kwa sababu anaelewa kuwa yeye ndo alitupa ufunguo na nafasi ya kuanza kuandaa haya. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie nikisema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa jukumu la kuyatekeleza haya tunayoyatekeleza. Huenda hata mimi kwangu nikizungumza sasa hivi sina akiba hata 500,000 ndani, lakini nimesimama siku hii ya leo nimekabidhi milioni 3 ambazo zimetoka ndani ya semina kuwapa mitaji wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha sisi Al-Amnu TV na Amigo TV kwamba hao wanatuhitaji. Hatuwezi kuwasaidia wote kwa ujumla, lakini narejea kwa ndugu yetu Bwana Suleiman ambaye ndiye ilikuwa video yake ya kwanza. Suleiman amepewa milioni 1 kutoka ndani ya fuko la semina. Bwana Suleiman, tumekupa milioni 1 hiyo kwa niaba ya kuanza ile nafasi ya kazi yako. Tumia kama kianzilishi cha kutafuta mashine. Al-Amnu TV na Amigo TV na Waislamu kwa ujumla tuko nyuma yako hadi kukamilisha swala la wewe kuwa na saluni yako. Ndugu zangu Waislamu, narejea kama alivyosema ndugu yangu, Al-Amnu TV na Amigo TV kwenye pesa ya semina hatukula hata tano. Na kama ikiwa tumekula kwenye njia ya mahesabu, wallahi Allah tusamee. Malengo yetu sisi tulivumilia, tulikaa kimya, yaliyozungumzwa tuliyaona, yaliyosemwa tuliyasikia, lakini kulikuwa hakuna haja ya kujibu watu kwa maneno. Ilibidi tutumie nafasi ya kujibu watu kwa vitendo. Aliyekuja ndani ya semina alipewa notebook, amepewa maji, kalamu na kadha, vitu vyote hivyo ilikuwa ni bure. Kwa hiyo tambua kuwa ile 10,000 yako umechangia kuongeza nafasi ya maisha katika vifua vya watu. Barakallahu fikum, salamu alaikum.
Elimu ndio silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.